Tanasha Donna Oketch ameweza kutuonyesha kiburi cha pesa, kiburi cha kujiamini kwamba hahitaji chochote kutoka Diamondplatnumz, na amedhihirisha wazi kwa kuweka caption mbalimbali katika Insta story yake ambazo zinajieleza hivi kama ifuatavyo kwamba yeye hapo hatotegemea kitu chochote kutoka kwa Diamondplatnumz kwa sababu ya Naseeb Junior. Yaani mtoto kama mtoto huwa anahitaji malezi ya baba kabisa, na pia baba ni moja kati ya mtu ambaye anatakiwa awe karibu pia na mtoto, yani apate malezi ya pande mbili. Tumezoea kwa watoto wengi wa Diamondplatnumz ni kawaida wanapata sana malezi ya pande moja kuliko pande mbili, na Tanasha Donna Oketch amedhihirisha kwa kuonyesha kwamba hatokaa ajiingize kwenye sakata lolote ambalo litakuwa linahusu ulalamikaji wa kutokupata malezi kutoka kwa baba mtoto wake. Tunamzungumzia Diamondplatnumz akionyesha kwamba ana uwezo wa kumlea Naseeb Junior mwenyewe akiwa yeye mwenyewe kama malikia wa mtoto wake. Yaani atafanya kila ambacho ana uwezo wa kufanya ili akishe Naseeb Junior ana stick na kupata yote ambayo anahitaji kama mtoto. Mtoto ana haki ndiyo kumjua baba na kupata malezi kutoka kwa baba, lakini Tanasha ameonyesha kabisa hatokaa ajidhalilishe kwenye mitandao ya kijamii wala kuonyesha chochote kwamba ana uhitaji wowote wa Diamondplatnumz kwa upande wa Naseeb Junior. Amedhihirisha hayo katika caption mbalimbali za Insta story yake akiwa anaweka akituonyesha kwamba sasa hivi she is queen herself, na ndicho ambacho anakifanya Tanasha Donna Oketch. Kila kitu anakifanya mwenyewe akiamini kwamba mtoto yule akiwa naye, akimtekea vizuri, akimpatia kila kitu ambacho mtoto anakihitaji kama ni malazi, mavazi na mahitaji muhimu sana ya mtoto ambao ni zile basic needs za muhimu sana kwa mtoto, basi kinamtosha yani, na ana uwezo wa kufanya hivyo kwa ajili ya mtoto wake, akionyesha kabisa hahitaji mwanaume, licha ya kwamba alifunguka katika True Love exclusive interview akadai ya kwamba hatokaa ajiingize tena kwenye mahusiano mpaka baada ya miaka 3 ama 4. Tanasha Donna Oketch alizungumza hivyo kwamba hatokaa ajiingize tena kwenye mahusiano kwa miaka 3 hadi 4, kwamba kila kitu sasa hivi anachokifanya anataka afanye mwenyewe ili aone ni wapi ambako atakwama. Na hii yote ilitokea kwa sababu alijiingiza kwenye mahusiano na akawa na true love, lakini ndivyo ilivyokuwa kwamba haikuzaa kile ambacho alikuwa anategemea kingezaliwa kwenye ule mti, kwamba angepata matunda mazuri, ila ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo alikuwa anategemea. Of course watu wengi sana walikuwa wanajiuliza ni kwa nini hawa wadada ambao wanazaa na Diamondplatnumz, yani nje ya Bongo, tunazungumzia Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari, kwa nini wanakuwa na kiburi cha kututhibitishia kwamba wanaweza wakawalelea watoto bila uhitaji wowote wa Diamondplatnumz? Maana Zari the Boss Lady pia naye alizungumza hivyo na akionyesha kabisa kwamba hahitaji chochote kile kutoka kwa Diamondplatnumz kwa ajili ya wale watoto, yani Tiffah na Nillan. Pia imekuja kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, yeye ndio kabisa, yani hataki hata kuzungumza lolote ambalo litakuwa linamfanya mwanae ajenge chuki kwa babake. Hilo alisema hatokaa ampandikizie chuki mwanae kuhusiana na ndugu zake, especially babake. Lakini pia cha muhimu ambacho amekizungumza katika Insta story yake, ametuandikia na kututhibitishia kabisa kwamba she is the queen herself, hataki chochote kutoka kwa Diamondplatnumz kwa ajili ya mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior. Atamlelea mwenyewe yule mtoto, atafanya kila kitu kwa sababu anataka afanye mengi pia kwa ajili ya mwanae, na anataka afanye mwenyewe ili ionyeshe kwamba yeye ni mwanamke ambaye ana future zake. Ndivyo ambavyo amezungumza, na sasa hivi amekuwa akitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa ni mmoja kati ya mwanamke ambaye ni motivation speaker mzuri sana kwa wanawake wengi ambao wanamkubali, na hii ikionyesha alichokizungumza kwenye True Love Magazine imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimeeleweka, watu wamependa story iliyopo ndani na mengi ambayo amezungumza pale, kwa sababu alisema anachotaka, anataka atengeneze wanawake wa baadaye ambao watakuwa ni wanawake ambao wanaweza kufanya vitu bila kutegemea kwa wanaume. Kiukweli Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema kampeni hii ambayo ameianzisha itamfikisha mbali na itazidi kumfanya watu wampende, na inaonyesha kabisa kwamba hata katika mziki wake atazidi kukua kwa sababu ametengeneza umoja na ametengeneza kitu ambacho kitamsaidia wanawake wengi sana waweze kumfuatilia, kwa sababu tayari ameshaonekana ni moja Kati ya motivational speaker mzuri sana kwa upande wa wanawake, hana ubaguzi na ameonekana pia kwamba anamjali sana mtoto wake na anapenda sana upendo. Of course pia kuchangia kwamba ana imani ya Kikristo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha pia ndio maana yuko kidesign hiyo hapo, mwanamke wa kitofauti kidogo, na ni tofauti kweli na inaonyeshea na wanawake wengine ambao walikuwa na Diamond Platnumz, tukimzungumzia Zari Hassan pamoja na Hamisa Mobetto. Tukirudi kwa Tanasha Donna Oketch, ni kwa nini ameweza kutuonyesha kwamba ni woman of the future, humble and educated one. Alafu pia vile vile sasa hivi amekuwa role model wa watu wengi sana sana ambao wanamfuatilia na watu wanaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo wanampenda. Yani imekuwa tofauti hata na alivyokuwa na date na Diamond Platnumz, mpaka watu wakasema huyo binti vipi, mbona ameachana na Diamond Platnumz, nyota imezidi kung'aa vipi, ni nini hasa ambacho kilikuwa kinaendelea wakati akiwa na Diamond Platnumz? Kwa hiyo hapa sasa, kwa ajili ya maswali ya watu katika mitandao ya kijamii, wengine wengi ambao wanatokea pande za 254 wakawa na comments na kuonyesha kama alikuwa anambania mdada wa watu. Kwa hiyo heri tu ameachana naye na amezidi kutuonyesha mengi ambayo Mwenyezi Mungu alimbarikia, ujuzi ambao alikuwa nao for long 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 time, lakini alikuwa bado hajatuonyesha yeye ni nani, ana kitu gani katika jamii, nini ambacho anaweza kushare na sisi. Basi ametudhihirishia na ametuonyeshea mengi na mengi sana ambayo bado anastahili kuyafanya. Turudi kwenye pointi yetu ambayo Tanasha Donna Oketch ametuonyeshea kwamba she's humble, alafu pia vile vile ni educated one, kama ni future pia na yeye anayo, kama ni pesa anayo pia, kwa kutuonyesha kwamba kiburi alichonacho cha kumlelea Naseeb Junior mwenyewe na kumpa kila kitu bila kutegemea chochote kutoka kwa Diamond Platnumz, hili limekaaje? Mtazamo wako ni upi juu ya kauli hii ya Tanasha Donna Oketch kwamba she is queen herself na she can do everything, kwamba chochote anaweza akafanya kwa ajili ya Naseeb Junior, anaweza akamfanya mwanawe na furaha, na pia kuachilia mbali kwamba atampa Naseeb Junior chochote kile ambacho anakihitaji kwa yeye pekee bila kuhitaji chochote kutoka kwa Diamond Platnumz. Na hii ambayo amezungumza kwamba eti bado atazidi kumweka Naseeb Junior amuelewe baba yake kwa uzuri, yani kwamba hatompandikizia chuki ya aina yoyote, licha kwamba atakuwa yeye ndiye anatoa kila kitu kwa mtoto wake. Huu ni upendo ambao umekaa kitofauti, ni kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekifanya cha kitofauti sana, na ndo kinazidi kumfanya aonekane kwamba ni wa tofauti, ni mtaratibu, mstaarabu, ingawa ndio ni moja kati ya mdada ambaye anapenda sana kuelezea hisia zake ama kitu ambacho kinamuumiza kutumia caption, yani maandishi, na pia akituandikia huwa azungumzi kwamba ni yeye anaumia na kile kitu, huwa anaelezea kwa kukiweka kwenye wingi, yani kwamba anaweza kujumuisha kama ni cha kwake basi anajumlisha wanawake wote, na pia kama anazungumza kwamba ni Diamond Platnumz basi atafanya kwa wanaume wote, yani kwamba hataweka direct kwamba ni Diamond Platnumz. Na hiki ni kitu ambacho tumekigundua, tumesanuka, maana tumeona caption zake nyingi sana na tukajua hiki kimemlenga nani na kimemlenga nani kulingana na situation ambayo inaendelea. Lakini hii ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakifurahia, watu wengi wako proud kwa ajili ya Tanasha Donna Oketch wakiona. Of course ni mdada wa kitofauti sana, ni mdada ambaye anatumia akili nyingi sana kuonyesha kwamba kitu ambacho wazazi wamekifanya ni makosa ya wazazi, hayahusiani na watoto, na watoto wanahitaji wajitengenezee wao maisha yao na sio kuwapandikizia chuki wala makosa ambayo sisi tuliyafanya zamani. Hiyo ni moja kati ya story kubwa ambayo sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii, na Tanasha Donna Oketch kiukweli anazidi kubebeka kwa ajili tu ya vitu ambavyo amevizungumza. Kwanza kabisa hilo kubwa kabisa kwamba eti atamlelea Naseeb Junior mwenyewe, yani hahitaji chochote kile kutoka kwa Diamond Platnumz, malezi yote yatakuwa yanamuhusu yeye tu, na hajazungumza kwamba atamlaumu wala kumshtaki Diamond kwa ajili ya kutokumlelea mtoto. Yeye amesema hatohitaji, lakini atafanya kila kitu peke yake, akidhihirisha kwamba she is queen herself kwa Naseeb Junior na hahitaji yeyote yule kumsupport kwa sababu anajiamini, ameelimika, ana elimu ya kutosha na ana future plans nyingi, na amekuwa motivational speaker mzuri sana kwa wanawake wengi na wanazidi kumpenda, na of course anazidi kutengeneza jina, anazidi kuwa star kulingana na vile ambavyo amejiweka sasa hivi. Zungumza kuhusiana na story iliyokusogezea, mtazamo wako ni muhimu sana ili tujue umeelewa nini wewe kuhusiana na target hii. Maana hii ni kama target, yani kwamba Tanasha Donna Oketch kuna kitu ambacho anakidhamiria hapo mbele, ndio maana anazidi kujenga utofauti katika wale watoto wengine Diamond Platnumz yeye mwenyewe na Nasib Junior. Anamjengea Nasib Junior upendo ambao utakuwa ni wa kitofauti sana, na jinsi ambavyo anamtengeneza Nasib Junior, kuna kitu naamini Tanasha Donna Oketch amekiwekea malengo. Ndio maana anajiamini na kusema kwamba hahitaji hata shilingi moja ya Diamond Platnumz kuweza kumsaidia ili kukamilisha malezi yote ya Nasib Junior mpaka atakapoanza kujitegemea na yeye kumaliza miaka 18. Hii inazidi kuwashtua watu wengi sana, wengi sana, kila mtu anazidi kuzungumza lake, lakini still ameonyesha kiburi cha pesa, kiburi cha pesa na mengi ambayo anaweza kuyafanya, akiamini kabisa ya kwamba atafanya ya kitofauti zaidi. Kuna caption moja huwa anapenda sana kuiweka sana sana, akiiposti basi kwa wiki moja kwenye Insta story, wiki ijayo atatuwekea kwenye akaunti yake ya IG kama posti ya kawaida, lakini huwa sana sana anapenda kuirudia kwenye Insta story. Huwa anapenda kusema kwamba kuna mengi ambayo ulikuwa unajua lakini hukujua plani yangu yote, yaani kwamba baadhi ya vitu labda alishare na Diamond Platnumz lakini akujua plani ya kwake nzima. Kwa hivyo ambavyo alishare na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz akaamini basi amejua plani nyingi za Tanasha Donna Oketch, lakini kumbe alimpa katika 100 akampa 20 tu, alafu 80 zote akazihifadhi, na ndio hizi ambazo anazidi kuzifanyia kazi ili asihakikishe kwamba anamshinda kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sasa hivi mawe juu ya mawe anampiga vile vile ambavyo anahitaji yeye kwa pande zote, kwamba anamwonyesha pia naye ana kiburi ya hela na anazidi kufanya mengi. Nikwambie tu kwamba sina la ziada, kesho nao pia ni siku takusogezea mastori mengine. Mimi ni entertainer wako Ania na bye bye.